Habari za wakati huu, ni siku nyingine tena tunakutana hapa ndani ya kipindi cha MEDICOUNTER kuweza kuzungumza mambo mbalimbali yanayohusiana na afya zetu. Kwa katika sekta ya afya kila siku mambo mapya yanakuwa yakijitokeza. Utakuwa nami Dafrosa Prosper nami basi uweze kujua nini hasa ambacho nimekuandalia katika siku hii ya leo. Leo hii tutazungumzia tatizo la kutokupata choo ama kwa lugha ya Kiingereza wanaita constipation. Hii inamaanisha ya kwamba binadamu anakuwa anapata choo kigumu au anapata choo kwa shida sana. Kwa kuzungumzia mada hii ya siku ya leo ni daktari bingwa magonjwa ya ini pamoja na mfumo wa chakula kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili, Dr. Masolwa Ng'wanasai atakuja kutufahamisha nini hasa chanzo cha constipation, dalili zake, lakini pia matibabu yake. Fuatana naye basi uweze kujifunza mengi juu ya mada yetu ya siku ya leo ya kutokupata choo ama constipation.
Constipation ni neno linaloelezea hali ya mtu kutopata choo katika hali ya kawaida. Pengine watu wengine wamezoea wanapata choo kila siku, wengine baada ya siku moja. Sasa hiyo hali hiyo ndio ambayo tunasema constipation. Wakati mwingine wagonjwa wanasema mimi bana tu sipati choo vizuri, lakini choo changu ni laini, lakini nikienda chooni naona kama natumia muda mrefu sana, au naona choo changu kigumu. Yes, kwa hiyo namna hiyo. Lakini sisi katika matibabu tunachukulia kwamba mtu ambaye hapati choo walau mara tatu kwa wiki, basi huyo pengine ana tatizo la constipation. Lakini pia hizi uzoefu wa wagonjwa na wenyewe pia unatupa taarifa zaidi, Kwa sababu wakati mwingine na kweli mtu anapata choo kila siku, lakini analalamika kwamba mimi I'm feeling constipated. Kwa sababu gani? Choo hakitoki vizuri au unapata kidogo. Wakati mwingine vitu vya namna hiyo. Kuna maelezo mengi ambayo wagonjwa wanatoa kuelezea constipation ni kitu gani. Ziko aina za constipation na aina kubwa mbili. Kuna ile tunaita primary constipation ambayo inamaanisha kwamba visababishi vyake haviko wazi, kwamba umekuja hospitali na umelalamika una constipation na hatuwezi kupata kisababishi cha wazi. Hiyo inaita primary constipation. Ya pili tunaita secondary constipation ambayo inamaanisha kwamba wewe umepata hali hii ya kukosa choo, lakini visababishi vyake vinaweza vikagundulika na vikatibika kwa maana ya kuviondoa visababishi au kwa kutoa dawa aina fulani. Hiyo tunaita secondary constipation. Lakini kimsingi ni kwamba tu visababishi vinafahamika, kwa sababu hata ile ambayo ni ya primary, aina ya kwanza, na yenyewe pia ina dawa, si kwamba haina dawa, ila isipokuwa visababishi vyake havipo wazi. Kwa hiyo nikiongelea hii aina ya pili ambayo tunaita secondary constipation, ambayo visababishi vyake vipo wazi, viko vya aina nyingi. Kwa hivyo vinaweza vikatokana na labda mtu hanywi maji ya kutosha, si ndivyo? Hatumii vyakula vyenye nyuzi nyuzi, vitu kama hivyo, matunda. Kwa hiyo hali kama hiyo inaweza kumletea constipation. Lakini pia madawa, kuna baadhi ya dawa zinaweza zikasababisha constipation. Kama tunavyojua hakuna dawa isiyokuwa na side effect. Kwa hiyo ziko dawa za aina tofauti ambazo watu wanazitumia kwa sababu tofauti. Baadhi ya dawa hizo zinaweza zikasababisha constipation. Kwa hiyo mgonjwa anapokuja kwa daktari akilalamika kwamba mimi bana sipati choo, ni jukumu la daktari kutazama, kumuuliza mgonjwa kwamba bana unatumia dawa gani, una magonjwa gani ya muda mrefu au ambao siku za karibuni umetumia dawa. Kutegemea na yale maelezo mgonjwa anayatoa, inawezekana daktari akagundua kwamba okay, katika hizi dawa tatu hii moja inawezekana inaleta constipation. Kwa hiyo ni jukumu sasa la daktari itakuwa kusema hii dawa tuiache au tubadilishe mbadala au vitu vya namna hiyo, kutegemeana na dalili za mgonjwa. Lakini pia yako baadhi ya magonjwa ambayo yanaweza yakasababisha constipation. Kwa hiyo yako ya aina nyingi tu. Kwa mfano labda wagonjwa wengine ni wa moyo, wengine si ni wa figo, yani vitu mbalimbali, yes, ambavyo vinaweza vikaleta constipation. Yako magonjwa ya aina nyingi, upungufu wa baadhi ya madini mwilini unaweza ukaleta constipation. Njia kubwa za kujilinda mtu asipate constipation ni kujitahidi kutumia vyakula vyenye nyuzi ambavyo ni pamoja na matunda na mboga za majani, walau kila siku. Yes, walau kila siku. Pili ni maji ya kutosha.
Maji ya kutosha. Kwa hiyo mtu mwenye kilo 70 anatakiwa anywe walau lita 2 za maji kwa siku. Kwa hiyo ni muhimu kwake kuhakikisha kwamba baadhi ya watu hawanywi maji ya kutosha. Kwa hiyo sasa nimekunywa juisi, nimekunywa chai, anataka ajumlishe, lakini vizuri ingekuwa maji kwamba ni lita 2. Yes. Kingine mazoezi. Mazoezi yanasaidia sasa yeye anaweza kaa kama tiba kwa wale ambao hawapati choo vizuri. Ukiweza kufanya mazoezi walau kidogo kadri unavyoweza. Watu wengine ni wazee na hawawezi kufanya mazoezi ya kwenda mbali, lakini kwa kadri unavyotembea, unavyokimbia kidogo, unafanya jogging, ile pia inaamsha utumbo kutembea vizuri na kusaidia kupata choo. Sasa matibabu yanategemea aina gani ya constipation. Kama nilivyosema mwanzoni, kuna ile tunaita primary constipation ambayo visababishi vyake havijulikani wazi, na kuna ya pili tunaita secondary constipation. Sasa hii primary constipation ina aina kama tatu ambazo ni nzuri kujua, lakini pengine labda wagonjwa wa madaktari wanatakiwa wazielewe zaidi. Tunaita normal transit constipation, nyingine tunaita slow transit constipation, nyingine tunaita dysgenic defecation. Ni ngumu kuelezea kwa mtu wa kawaida ukaelewa hii inamaanisha nini. Lakini pia kuna magonjwa mengine ambayo yanasababisha constipation tunaita irritable bowel syndrome, ambayo nayo mgonjwa akija hospitali akaeleza zile dalili zake na vipimo fulani akifanya vitatuambia au vitamfanya daktari aelewe kwamba hii constipation yangu ni kwa sababu fulani. Then matibabu sasa yataendana na aina ya ugonjwa au aina ya constipation. Kwa wengine wanapata constipation kwa sababu labda wana upungufu wa madini kama ya calcium. Kwa hiyo pengine ukifanya correction ukampatia madini hayo pengine amepona, si ndivyo? Mwingine anapata hiyo constipation kwa sababu kuna hormones zinaitwa thyroid hormones, zikiwa chini inaweza kusababisha hali ya kukosa choo. Kwa hiyo inamaanisha matibabu yake huyu sio dawa fulani ya kumsaidia kupata choo, isipokuwa kutibu ile tatizo linalosababisha upungufu wa zile hormones. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hakuna tiba ambayo ni specific. Yeah, lakini kwa ujumla ikiwa visababishi haviko wazi, ziko dawa za kusaidia mtu kupata choo. Ikiwa visababishi havipo wazi, na maana tunaongelea ile primary constipation. Sawa? Yeah, kwa hiyo visababishi haviko wazi, basi ziko dawa za kusaidia mtu. Kwa hiyo dawa hizo ziko za aina tofauti. Zingine zinasababisha kulainisha choo, zingine zinasaidia kuamsha utumbo utembee kwa haraka ili kwamba mtu mwishoni apate choo. Sasa hizi dawa ziko za level tofauti, zingine za vidonge, zingine ni za maji ambazo zinamsaidia mgonjwa kupata choo. Lakini pia labda kisababishi kingine cha constipation hasa kwa watu wazima na katika mazingira yetu ni sukari. Ugonjwa wa sukari pia unaathiri mfumo wa chakula mwilini. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo misuli ya utumbo inaweza ikawa haitembei vizuri kwa sababu ya kisukari cha muda mrefu, na hasa ikiwa kisukari hichi hakijatibiwa vizuri. Kwa hiyo moja ya wito ambao ningeweza kutoa kwa wagonjwa hasa wale wa kisukari na kuhakikisha kwamba sukari yake iko vizuri mara nyingi, kwa maana ya kwamba anafuata ushauri wa daktari, anatumia dawa anazoandikiwa, si ndivyo? Na sukari yake iko salama. Hiyo itamlinda dhidi ya ugonjwa huu wa constipation. Na pia hata kama amepata constipation sasa anatakiwa sasa kuwa makini kuhakikisha kwamba sukari yake imetibiwa vizuri. Nadhani hilo nimeona ni bora niliseme kwa sababu ugonjwa wa kisukari upo common sana kwetu. Kama ni constipation imedumu kwa muda mrefu, then inamaanisha kwamba tumbo litajaa, utapata tumbo linakuwa kubwa, inakuwa kama fecal impaction. Kile choo cha pale mwishoni pale kimekuwa kigumu sasa, hakitoki na kingine kinakuja, especially kama mtu bado ana appetite anakula vya kutosha. Inamaanisha kwamba kila wakati kuna choo kinatengenezwa na hakitoki, si ndivyo? Kwa hiyo hilo ni madhara ya kwanza. Lakini makubwa hasa ambayo mtu atapata ni ile discomfort, si ndivyo? Kwamba ile kujua, na nadhani wengi wanapata madhara ya kisaikolojia zaidi kuliko yale ya katika mfumo wa chakula, kwa maana ya kwamba mtu akiona hajapata choo siku 4 siku 5 lazima atahangaika. Kwa hiyo Na wagonjwa wanakuja hospitali mara nyingi, kwa hiyo wanatumia huduma za hospitali ambazo zina athari kiuchumi, kwa maana ya kwamba utafanya vipimo, utamwona daktari ambao ni gharama, utatumia dawa na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ndio maana ni vizuri kwamba watu wafuate mfumo mzuri wa afya, kwa maana ya vyakula, mazoezi na unywaji wa vimiminika vya kutosha, ambayo itasaidia kuzuia tatizo hilo la constipation. Kwa hiyo tunaweza kusema vyakula vyetu na mfumo wetu wa maisha maeneo ya mjini haulindi afya ya utumbo mpana. Ndio sababu tunawashauri watu kutumia vyakula vyenye nyuzi, si ndio? Kutumia maji ya kutosha pamoja na matunda. Kwa hiyo vyakula kama unaweza kusema chipsi, si ndivyo? Havina nyuzi, eh? Yes. Vyakula vya namna hiyo vinaweza vikasababisha katika miaka ukitumia kwa muda mrefu, mikate inaweza kusababisha cancer. Kwa hiyo ndio maana vizuri ukisema unataka nyuzi, maana yake badala ya kula mkate mweupe unakula ule wa brown. Badala ya kula ile chapati nyeupe unakula ile chapati ya brown. Badala ya kula andazi la unga mweupe unakula andazi ya brown. Badala ya kula sembe unakula dona, si ndivyo? Na wakati mwingine unakula ulezi, nini ule mwingine unaita mtama. Yes, kuna tafiti zinaonyesha kwamba mtama unalinda sana afya ya utumbo mpana. Kwa hiyo ukiangalia sasa ulaji wetu pengine kule vijijini wanakula zaidi vyakula vya namna hiyo kuliko sisi tulioko mjini, si ndivyo? Na kwa sababu hiyo afya yao ya utumbo mpana ni nzuri zaidi kuliko ya kwetu kwa sababu ya vyakula vyetu. Kwa hiyo nadhani hilo ni la msingi kulisisitiza kwamba madhara ya muda mrefu ya kukosa choo, ya hii hali ya constipation yanaweza yakawa ni kansa ya utumbo mpana, kwa sababu inamaanisha kinyesi kinakaa pale kwa muda mrefu na sumu mbalimbali zinazozaliwa zinauathiri utumbo mpana. Kwa hiyo ili kulinda afya tunasisitiza sasa juu ya ulaji wa vyakula vinavyofaa, si ndivyo? Utumiaji wa mafuta kidogo, matunda. Matunda yana faida ya kulinda mwili dhidi ya kansa za aina mbalimbali, sio tu utumbo mpana.
Ultrasound yenyewe huwa inatumia mawimbi sauti kuzalisha picha ambayo inapatikana kwa wakati ule ule kwenye eneo husika la mgonjwa, kwa maana ya kwamba unaweza ukaona kiungo cha binadamu hata kama kipo kwenye motion, unakiona wakati ule ule. Kwa Kiingereza naweza nikasema unaona live image ambayo unaiona kwa wakati ule ule. Ndio maana ultrasound pia huwa tunaweza kumuona mtoto kwa wajawazito, unamuona mtoto anavyocheza na mapigo ya moyo wakati ule ule. Daktari wa anayefanya uchunguzi kwenye maabara anaweza akatumia ultrasound kwa ajili ya kumguide au kumuongoza kuweza kuchukua specimen kwenye eneo fulani la mwili, kwa sababu yenyewe inaona live wakati ule ule. Kama ni kinyama kwenye sehemu, daktari mtaalamu anaye operate mashine ya ultrasound anaweza kumguide yule daktari wa kuchukua kile kinyama akachukua moja kwa moja bila kukosea. Tunatumia mafuta maalum ambayo yale mafuta yanakuwa yanatoa hewa ambayo inakuwa katikati ya moja kati ya vifaa vya ultrasound na ngozi ya binadamu katika eneo husika linalopimwa. Kwa sababu kama ukichukua kile kifaa mojawapo cha mashine ya ultrasound ukaweka kwenye ngozi bila mafuta, kunakuwa na hewa katikati, kwa hiyo hauwezi kuzalisha picha. Na maandalizi yanategemea na kile kipimo ambacho mgonjwa ameandikiwa na daktari wake, kwamba daktari ana maswali gani ambayo anataka mimi ambaye ninampima mgonjwa niweze kumjibu, ambayo nikishajibu yale maswali yatamsaidia sasa kumtibu yule mgonjwa. Kwa hiyo sasa kunywa maji ni moja kati ya maandalizi ya kipimo cha ultrasound katika baadhi ya maswali ambayo unatakiwa niyajibu ninapompima yule mgonjwa. Mfano, Kama mgonjwa anatakiwa kuangaliwa kwenye mfumo wa uzazi kwa wanawake. Kuangalia kwenye mfumo wa uzazi, ninapoangalia kizazi kwa ukiangalia kizazi jinsi kilivyoundwa kwenye tumbo la uzazi la mwanamke, kizazi kinakuwa chini ya kibofu. Kwa kawaida, kwa mtu ambaye hajabanwa na mkojo, ambaye kibofu hakina mkojo, kizazi kinakuwa kimefunikwa na utumbo. Sasa tunapomwambia mgonjwa anywe maji abanwe na mkojo, maana yake kibofu kikishajaa mkojo kinasukuma utumbo, unajitenga na kizazi, ili tunavyoenda sasa kumpima, maana yake unaweza kuona vizuri kizazi. Lakini kama kibofu kitakuwa hakina mkojo, maana yake ukiweka kile kipimo chako cha ultrasound hauwezi kuona kizazi, badala yake utaona utumbo. Au utaona kizazi lakini sio vizuri. Ndio. Kwa hiyo ndio umuhimu wa maji kwa kuangalia kizazi. Lakini kwa wazee ambao tunaangalia kwenye mfumo mzima wa mkojo, kwa wale tunaoangalia tezi dume kwa mfano, tezi dume na yeye kwa jinsi lilivyowekwa kwenye mwili ni sawa sawa na kizazi kwa mwanamke, kwamba tezi liko chini ya kibofu. Kwa hiyo akinywa maji, kibofu kikijaa mkojo kinasukuma juu utumbo, unaweza kuona vizuri tezi. Lakini kama kibofu hakina mkojo, maana yake utumbo unafunika lile tezi, kwa hiyo hauwezi kuona. Ultrasound kama ultrasound ni kipimo ambacho kinahitaji mtu kila wakati aweze kusoma, kwa sababu kila siku, kila wakati unakutana na vitu vipya. Kwa hiyo kwa mtaalamu anayefanya ultrasound, kama anahitaji kuwa vizuri, lazima awe anapitia kila wakati kusoma, kwa sababu anakutana na vitu vipya vipya, kwa sababu ultrasound yenyewe inamtegemea sana mfanyaji. Hiyo ni moja kati ya changamoto za ultrasound, na wakati mwingine huwa tunaiweka kwenye hasara za ultrasound kwamba inategemea sana mfanyaji. Unaweza ukawa una mashine ya ultrasound kwenye hospitali yako, lakini kama hauna mfanyaji ambaye anajua vizuri, inakuwepo tu, haiwezi kutumika. Kwa hiyo hiyo ni changamoto moja ambayo ni kubwa kuliko changamoto zote. Ultrasound yenyewe kwanza, kama nilivyotangulia mwanzo, yenyewe inatumia mawimbi sauti. Kwa hiyo yenyewe haina madhara, tofauti na vipimo vya X-ray, CT scan, yenyewe vinatumia mionzi. Lakini ultrasound yenyewe inatumia mawimbi sauti ambayo hayana madhara, na ndio maana huwa tunaitumia kupimia hata watoto ambao bado wapo kwenye tumbo la mama, kwa sababu kama vipimo vya X-ray kwa mtoto ambaye bado ni mdogo, seli zake bado zinazalishwa kwa spidi kubwa, ni hatari sana kumpima kwa kutumia kipimo cha X-ray. Kwa hiyo ultrasound kwao hazina madhara yoyote. Sasa nitaonesha mfano jinsi tunavyoanza kumpima mgonjwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa mfano huu mgonjwa wetu, daktari wake anataka tuangalie kwenye ini. Ana wasiwasi baada ya kupima vipimo vya maabara imeonyesha kwamba ana tatizo la hepatitis. Kwa hiyo sasa wanataka tuangalie kama imesha athiri kwenye ini. Kwa hiyo tutapima kwa kutumia ultrasound tuangalie ini linaonekanaje. Kwa hiyo tunapoanza kwa mara ya kwanza tunaweka mafuta kwenye eneo husika, ambayo sasa ni mafuta yetu maalum kwa ajili ya kipimo chenyewe, ili yaweze kutoa hewa ile ambayo inaweza ikatuzuia tusione kwenye eneo husika. Tunaweka mafuta kidogo tu. Tutachukua kifaa chetu ambacho ndio transducer au probe, tutaweka eneo husika ambalo ndio tunataka tuangalie, na moja kwa moja tunaona moja kwa moja. Na hapa ninachoona kwenye picha ni kitu ambacho kipo Kwa sasa hivi ni live, yani moja kwa moja ndani, kama ni utumbo unatembea unaona moja kwa moja. Kwa hiyo hii ni hapa naliona jinsi lilivyo moja kwa moja. Baada ya hapo tuna freeze hizo picha zetu. Tukisha freeze, kama tumesharidhika na kipimo chetu, maana yake tunaandika ripoti na kuprint.
Tatizo la kutokupata choo linatibika. Kikubwa tu ni kwamba kwa kuzingatia unakula nini na kwa wakati gani. Tupendelee kula vyakula ambavyo ni balanced diet, vyakula vya nyuzi nyuzi, lakini bila kusahau kutumia maji ya kunywa. Ni kuacha dondoo ya siku ya leo mpaka wiki ijayo. Jina langu ni Dafrosa Prosper, na kuangalia vipindi mbalimbali vinavyorushwa hapa Azam TV, Azam TV, burudani kwa wote.
Bado tunaendelea kupeana mambo mengi mazuri kupitia kipengele hiki cha dondoo ambacho pengine huyajui au unayajua kwa uchache. Leo tunakuletea tunda la komamanga na faida zake mwilini. Komamanga ni tunda lenye asili ya India na Persia. Kwa jina la kisayansi ni Punica granatum, lakini lililetwa Marekani na wawekezaji wa Kihispania na kwa sasa linajulikana dunia nzima. Tunda hili hustawi sana kipindi cha mwezi wa 9 na wa pili na huweza kushamiri sana katika hali ya hewa ya joto, lakini pia komamanga ni hodari katika kumudu hali ya ukame. Kama hujawahi kula komamanga, huwezi jua ni nini unakosa, lakini ukweli ni kwamba komamanga sio tunda tu, bali ni chakula kilichojawa na afya ya vitamin, madini pamoja na virutubisho vingine vingi vinavyoweza kufanya miili yetu kuwa na afya na nguvu tele. Tunda hili pia linajulikana kama Granada au tufaa la Kichina, Chinese apple. Lakini kadhalika tunda hili hufahamika zaidi kwa uzuri wa juisi yake. Mkomamanga huweza kukua kwa urefu wa mita 5 hadi 8 na ina uzito wa gramu 200, huku ikiwa na calories za kutosha, ambapo katika gramu 100 komamanga huweza kukupatia kiasi cha calories 83. Pia tunda hilo linaelezwa kutokuwa na cholesterol wala mafuta. Virutubisho vinavyopatikana katika komamanga: vitamin C kwa wingi, vitamin B5, vitamin A, vitamin E, madini kama potassium na iron. Mbegu zake ni chanzo kizuri cha nyuzinyuzi, yani fiber. Unywaji wa juisi ya mbegu za komamanga utakupa dozi kamili ya kansa. Pia husaidia mtiririko wa damu kwenda vizuri katika mishipa ya damu, ambayo husaidia presha ya damu na kupunguza hatari ya magonjwa ya moyo, shinikizo la damu na kiharusi. Hulinda meno kuzuia kuoza na kurahisisha mfumo wa kinga mwilini kwa kuondoa vijidudu, bakteria na maambukizi ya virusi ndani ya mwili. Lakini pia husaidia kutibu madhaifu ya tumbo kama kuharisha, kutopata choo na maambukizi mbalimbali. Matatizo sugu ya gesi tumboni, hasa vidonda vya tumbo, hupunguza tindikali tumboni. Hiyo ndiyo sifa ya tunda la komamanga. Anza kula leo kwa faida kemkem kiafya.